Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wengi tunamfahamu mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania Harmonize. Jina lake kamili huwa anaitwa Rajabu. Rajabu hili ni jina la Kiislamu, na kama ambavyo nafahamu kwamba Harmonize yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba baba yake ni Muislamu na ni shekhe kabisa, kwa maana ustazi wa madrasa. Ni moja kati ya mtu mkubwa sana katika dini ya Kiislamu, kwa maana ni mwalimu wa dini ya Kiislamu baba yake na Harmonize. Lakini sasa kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa ni tofauti kwa upande wa Harmonize, na picha hizi zina trendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize akionekana na Pastor Tony Kapola akiombewa na Pastor Tony, huyu anaitwa Fumbo Khan. Katika ukurasa wa mtandao wa X kaandika maneno haya: imagine mtoto wa shehe kabisa leo yupo kanisani kuombewa, Konde anatafutaga kiki za ajabu sana, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Fumbo Khan katika ukurasa wake wa mtandao wa X kuhusiana na Harmonize kwenda kuombewa kwa Pastor Tony Kapola. Hapa jamaa huyu anasema kwamba hizi ni kiki, Harmonize kwenda kuombewa kwa Pastor Tony Kapola, na ikumbukwe tu kwamba Harmonize ni Muislamu na ni mtoto wa shekhe kabisa. Hivyo jamaa huyu ameweza kuchambua. Mtazamaji Bongo Super Media, huyu Harmonize ni moja ya mwanamuziki mkubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia ni moja ya mtu mwenye ushawishi kutoka hapa nchini Tanzania. Amekutana na Pastor Tony Kapola kama ambavyo unatazama hapo katika picha na ameombewa. Je, ni makosa kuombewa na Pastor Tony Kapola ikiwa madhehebu yao ni tofauti? Kwa maana Harmonize Muislamu, Pastor Tony Kapola ni Mkristo. Je, ni makosa? Sasa unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Je, Harmonize kafanya makosa ama hajafanya makosa? Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.